Suratul Ahzab imeteremka Madina. Sura hii imeanza kwa kumtaka mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amche Mwenyezi Mungu na amtegemee yeye. Tena ikaingia kuzungumza juu ya masala ya watoto wa kupanga na ikakataa kuwa hao wana wanaowalea kuwa ni watoto wao hasa. Na ikataja mapenzi na utiifu wa Mwenyezi Mungu aliyowajibisha kwa ajili ya mtume wake na hishma na kuwatukuza mamama wa waumini, yani wake za mtume. Na sura imeeleza ahadi aliyoichukua Mwenyezi Mungu kwa manabii kuwawafikishe ujumbe, na ikafafanua habari za vita vya Ahzab, yani vita vya makundi, na hofu na misukosuko iliyokuwako, na vipi mwishowe waumini wakashinda na ahadi ya Mwenyezi Mungu ikatimia. Na sura hii ikashughulikia kutaja adabu ambazo zinawapasa wake za mtume kuzifuata na wajilazimishe nafsi zao kuzishika. Tena ikaangukia kuzungumza juu ya watoto wa kupanga na ikavunja ada ya siku za kijahilia za ujinga ilipokuwa kuharimisha mtu kuoana na mwana wa kupanga ambaye kwa hakika ni halali yake. Na sura ikamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikamthibitishia aliyokuwa anastahiki, na ikahusia kustareheshwa na kumwacha kwa wema mwanamke anayepewa talaka kabla ya kuingia harusi. Na ikamhusisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa imemhalalishia mwanamke aliyejitolea kuolewa naye. Na ikasema wazi kuwa si halali kwake kuzidisha kuoa wanawake wengine baada ya hao tisa aliokuwa nao. Kisha sura tukufu ikabainisha yanayowajibikia waumini kuyafuata wanapoingia nyumba za nabii kwa ajili ya kula na kuwa wakishawaende zao, na juu ya kuuliza wake zake nyuma ya pazia. Na sura ikawataka mamama wa waumini, yaani wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wateremshe mitandio yao juu ya vifua vyao. Na sura ikazungumza juu ya saa na vitisho vya kiyama, na ikatoa nasaha ya kumcha Mwenyezi Mungu na kusema maneno yaliyo sawa. Na ikahitimishia kwa kutaja jukumu la Mwenyezi Mungu alilolibeba mwanadamu hali mbingu na ardhi na milima ilishindwa kulibeba. Kutokana na hayo, inaonekana kuwa makusudio muhimu kabisa ya sura hii ni maneno juu ya watoto wa kupanga na kuivunja ada iliyokuwa imeenea wakati ule, kuharimisha kuwaoa wana wa kupanga ambao ni halali kwao, na ihsani ya Mwenyezi Mungu kuwafanyia waumini kwa ushindi kuwashinda washirikina kama alivyoahidi, na kufafanua sharia aliwawekea Mwenyezi Mungu waumini wanapoingia nyumba za Nabii sallallahu alaihi wasallam, na kuwaharimishia kuoa wake zake baada yake, na kuzipanga adabu mahsusi zilizowahusu mamama wa waumini, yani wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Ewe Nabii, mche Mwenyezi Mungu wala usiwatii makafiri na wanafiki. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا.
Nafuata uliofunuliwa kwa wahi kutokana na Mola wako mlezi. Hakika Mwenyezi Mungu anazo habari ya mnayoyatenda.
وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Na mtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni wa kutegemewa.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Mwenyezi Mungu hakumwekea mtu yeyote kuwa ana nyoyo mbili ndani ya mwili wake.
Wala hakuwafanya wake zenu ambao mnawalinganisha migongo yao na migongo ya mama zenu kuwa ni mama zenu. Wala hakuwafanya watoto wenu wa kupanga kuwa ni wana wenu hasa. Hayo ni maneno ya vinywa vyenu tu. Na Mwenyezi Mungu ndiye anayesema kweli, naye ndiye anayeongoa njia.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Waiteni kwa baba zao, maana huo ndio uadilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa hamwajui baba zao, basi ni ndugu zenu katika dini na rafiki zenu. Wala si lawama juu yenu kwa mlivyokosea. Lakini ipo lawama katika yale ziliyofanya nyoyo zenu kwa makusudi. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Nabii ni bora zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, na wake zake ni mama zao, na jamaa ni karibu wao kwa wao katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kuliko waumini wengine na wahamiaji. Ila muwe mnawafanyia wema marafiki zenu. Haya yamekwisha andikwa kitabuni.
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Na tulipochukua ahadi kwa manabii na kwako wewe, na Nuhu na Ibrahim na Isa mwana wa Mariamu, na tulichukua kwao ahadi ngumu
ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما.
ili awaulize wa kweli juu ya ukweli wao, na amewaandalia makafiri adhabu chungu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Enyi mlioamini, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu zilio juu yenu, pale alipokufikilieni majeshi, nasi tukayapelekea upepo na majeshi msioyaona, na Mwenyezi Mungu anayaona mnayoyatenda.
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Walipokujieni kutoka juu yenu na kutoka chini yenu, na macho yalipokodoka na nyoyo zikapanda kooni, nanyi mkamdhania Mwenyezi Mungu dhana mbalimbali.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Hapo ndipo waumini walipojaribiwa na wakatikiswa mtikiso mkali.
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله غرورا.
Na waliposema wanafiki na wale wenye maradhi katika nyoyo zao, Mwenyezi Mungu na mtume wake hawakutuahidi ila udanganyifu tu.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Na kundi moja katika miongoni mwao liliposema, enyi watu wa Yathrib, hapana kukaa nyinyi, rudini. Na kundi jingine miongoni mwao likaomba ruhusa kwa mtume kwa kusema, hakika nyumba zetu ni tupu, wala hazikuwa tupu. Hawakutaka ila kukimbia tu.
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Na lau kuwa wangeliingiliwa kwa pande zote, kisha wakatakiwa kufanya khiana, wangelifanya na wasingelisita ila kidogo tu.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
Na hakika walikwisha muahidi Mwenyezi Mungu kabla yake kwamba hawatageuza migongo yao, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni yenye kuulizwa.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Sema, kukimbia hakukufaeni kitu ikiwa mnakimbia mauti au kuuawa, na hata hivyo hamtastareheshwa ila kidogo tu.
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Sema, ni nani wa kukulindeni na Mwenyezi Mungu pindi akikutakieni uovu au akikutakieni rehma? Wala hawatapata mlinzi wala msaidizi isipokuwa Mwenyezi Mungu.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu anawajua hao wanaozuilia na wanaowaambia ndugu zao, njooni kwetu, wala hawaingii vitani ila kidogo tu.
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا.
Wanachoyo juu yenu. Ikifika hofu utawaona wanakutazama na macho yao yanazunguka kama yule ambaye aliyezimia kwa kukaribia mauti. Na hofu ikiondoka wanakuudhini kwa ndimi kali. Nao ni mabakhili kwa kila la kheri. Hao hawakuamini. Basi Mwenyezi Mungu amevibatilisha vitendo vyao. Na hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Wanafikiri yale makundi ya maadui hayajaondoka. Na yakija hayo makundi watatamani laiti wao wako majangwani pamoja na mabedui, wakiuliza habari zenu.
Na lao wakiwa pamoja nanyi hawapigani ila kidogo tu.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Hakika nyinyi mnayo ruwaza njema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa anayemtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na akamkumbuka Mwenyezi Mungu sana.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Na waumini walipoyaona makundi walisema, haya ndiyo aliyotuahidi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na Mwenyezi Mungu na mtume wake wamesema kweli. Na hayo hayakuwazidishia ila imani na utiifu.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Miongoni mwa waumini wapo watu waliotimiza walioahidiana na Mwenyezi Mungu. Baadhi yao wamekwisha kufa na baadhi wanangojea, wala hawakubadilisha hata kidogo.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما.
Ili Mwenyezi Mungu awalipe wa kweli kwa sababu ya ukweli wao na waadhibu wanafiki pindi akitaka au apokee toba yao. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Na Mwenyezi Mungu aliwarudisha nyuma makafiri juu ya ghadhabu yao. Hawakupata kheri yoyote. Na Mwenyezi Mungu amewatosheleza waumini katika vita. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na uweza.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا.
Na akawateremsha wale waliowasaidia katika watu wa kitabu kutoka katika ngome zao, na akatia hofu katika nyoyo zao. Baadhi yao mkawa mnawaua na wengine mnawateka.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا.
Na akakurithisheni ardhi zao na nyumba zao na mali zao na ardhi msiyopata kuikanyaga. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Ewe nabii, waambie wake zako, ikiwa mnataka maisha ya dunia na pambo lake, basi njooni, nitakupeni kitoka nyumba na kukuacheni mwachano mzuri.
وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
Na ikiwa mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na nyumba ya akhera, basi Mwenyezi Mungu amewaandalia wafanyao mema miongoni mwenu malipo makubwa.
يا نساء النبي من يأت منكن منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا.
Enyi wake wa nabii, atakayefanya uchafu dhahiri miongoni mwenu atazidishiwa adhabu mara mbili, na hayo kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Na miongoni mwenu atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na akatenda mema, tutampa malipo yake mara mbili na tutamwandalia riziki ya ukarimu.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Enyi wake wa nabii, nyinyi si kama yeyote katika wanawake wengine. Kama mnamcha Mungu basi msiregeze sauti zenu akaingia tamaa mwenye maradhi katika moyo wake. Nasemeni maneno mema.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Na kaeni majumbani mwenu wala msijishaue kwa majishauo ya kijahilia ya kizamani. Na shikeni sala na toeni zaka na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hakika Mwenyezi Mungu anataka kukuondoleeni uchafu enyi watu wa nyumba ya mtume na kukusafisheni barabara.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Na kumbukeni yasomwayo majumbani mwenu katika aya za Mwenyezi Mungu na hikma. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo ya siri na mwenye habari.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Hakika Waislamu wanaume na Waislamu wanawake na waumini wanaume na waumini wanawake na watiifu wanaume na watiifu wanawake na wasema ukweli wanaume na wanawake na wanaosubiri wanaume na wanawake na wanyenyekevu wanaume na wanawake na watoao sadaka wanaume na wanawake na wanaofunga wanaume na wanawake na wajihifadhi tupu zao wanaume na wanawake na wanaomdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wanaume na wanawake. Mwenyezi Mungu amewaandalia msamaha na ujira mkubwa.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Haiwi kwa muumini mwanamume wala muumini mwanamke kuwa na khiari katika jambo Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapokata shauri katika jambo lao. Na mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hakika amepotea upotofu ulio wazi.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Na ulipomwambia yule Mwenyezi Mungu aliyemneemesha nawe ukamneemesha, shikamana na mkeo na mche Mwenyezi Mungu na ukaficha nafsini mwako aliyotaka Mwenyezi Mungu kuyafichua, nawe ukawachelea watu, hali Mwenyezi Mungu ndiye mwenye haki zaidi kumchelea. Basi Zaid alipokwisha haja naye tulikuoza wewe, ili isiwe taabu kwa waumini kuwaoa wake wa watoto wao wa kupanga watapokuwa wamekwisha timiza nao shuruti za talaka. Na amri ya Mwenyezi Mungu ni yenye kutekelezwa.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Hapana ubaya kwa nabii kufanya aliyomhalalishia Mwenyezi Mungu. Huo ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu kwa waliopita zamani. Na amri ya Mwenyezi Mungu ni kudra iliyokwisha kadiriwa.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Waliokuwa wakifikisha risala za Mwenyezi Mungu na wanamwogopa yeye, na wala hawamwogopi yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndiye atoshaye kuhisabu.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما.
Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا
Enyi mlioamini, mdhukuruni Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kumdhukuru.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Na mtakaseni asubuhi na jioni.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Yeye na malaika wake ndio wanakurehemuni ili kukutoweni gizani mwende kwenye nuru. Naye ni mwenye kuwarehemu waumini.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Maamkiano yao siku ya kukutana naye yatakuwa salama, na amewaandalia malipo ya ukarimu.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
Ewe nabii, Hakika sisi tumekutuma uwe shahidi na mbashiri na mwonyaji,
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
na muhitaji kumwendea Mwenyezi Mungu kwa idhini yake na taa yenye kutoa nuru.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا.
Na wabashiria waumini ya kwamba wana fadhila kubwa inayotoka kwa Mwenyezi Mungu.
ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wala usiwatii makafiri na wanafiki na usijali udhia wao. Nawe mtegemee Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mtegemewa.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Enyi mlioamini, mkiwaoa wanawake waumini kisha mkawapa talaka kabla ya kuwagusa, basi hamna eda juu yao mtakayoihisabu. Basi wapeni cha kuwaliwaza na muwawache kwa kuachana kwa wema.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Ewe nabii, tumekuhalalishia wake zako uliowapa mahari yao na uliowamiliki kwa mkono wako wa kulia katika aliyokupa Mwenyezi Mungu, na mabinti ami zako, na mabinti wa shangazi zako, na mabinti wa wajomba zako, na mabinti wa dada za mama yako waliohama pamoja nawe, na mwanamke muumini akijitoa mwenyewe kwa nabii kama mwenyewe nabii akitaka kumoa. Na halali kwako wewe tu, si kwa waumini wengine. Sisi tunajua tuliwafaridhia wao katika wake zao na wanawake iliyowamiliki mikono yao ya kulia, ili isiwe dhiki kwao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما.
Unaweza kuakhirisha zamu kwa umtakaye katika wao na umsogeze umtakaye. Na kama ukimtaka yule uliyemtenga, basi vibaya kwako.
Kufanya hivi kutapelekea yaburudike macho yao, wala wasihuzunike na wawe radhi juu ya kile unachowapa wao wote. Na Mwenyezi Mungu anajua liyomo nyoyoni mwenu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا.
Baada ya hawa hakuhalaliki wewe wanawake wengine, wala kuwabadilisha kwa wake wengine, ingawa uzuri wao ukikupendeza, isipokuwa yule uliyemmiliki kwa mkono wako wa kulia. Na Mwenyezi Mungu anachungua kila kitu.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Enyi mlioamini, msiingie nyumba za nabii ila mpewe ruhusa kwenda kula, sio kungojea kiwive. Lakini mtakapoitwa basi ingieni, na mkishakula tawanyikeni, wala msiweke mazungumzo. Hakika hayo yanamuudhi nabii na yanakustahini. Lakini Mwenyezi Mungu hastahi kwa jambo la haki. Na mnapowauliza wakeze haja, waulizeni nyuma ya mapazia. Hivyo ndiyo usafi zaidi kwa nyoyo zenu na nyoyo zao. Wala haikufalieni kumuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu, wala kuwaoa wake zake baada yake kabisa. Hakika jambo hilo ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Mkidhihirisha chochote kile au mkikificha, basi hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Hapana ubaya kwao kuonana na baba zao wala watoto wao wala ndugu zao wala watoto wa ndugu zao wanaume wala watoto wa ndugu zao wanawake wala wanawake wenzao wala wale iliyowamiliki mikono yao ya kulia. Na enyi wanawake, mcheni Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kushuhudia kila kitu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا تسليما.
Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii. Enyi mlioamini, msalieni na mumsalimu kwa salamu.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Hakika wanaomuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu amewalaani duniani na akhera na amewaandalia adhabu ya kufedhehi.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Na wale wanaowaudhi waumini wanaume na wanawake pasina wao kufanya kosa lolote, bila ya shaka wamebeba dhulma kubwa na dhambi zilizo dhahiri.
يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Ewe nabii, waambie wake zako na binti zako na wake za waumini wajiteremshie nguo zao. Hivyo ni karibu zaidi kuweza kutambulikana wasiudhiwe. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Kama wanafiki na wale wenye maradhi nyoni mwao na waenezao fitna katika Madina hawatoacha, basi kwa yakini tutakusalitisha juu yao, kisha hawatakaa humo karibu yako ila muda mchache tu.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Wamelaanika, popote watakapoonekana watakamatwa na watauliwa kabisa.
سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Hii ni ada ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kwa wale waliopita zamani. Wala hutapata mabadiliko katika ada ya Mwenyezi Mungu.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Watu wanakuuliza habari ya saa, sema, ujuzi wake uko kwa Mwenyezi Mungu. Na nini kitakujuvya? Pengine hiyo saa iko karibu.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا
Hakika Mwenyezi Mungu amewalaani makafiri na amewaandalia moto unaowaka kwa nguvu.
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Watadumu humo milele, hawampati mlinzi wala wa kuwanusuru.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Siku ambayo nyuso zao zitapinduliwa pinduliwa katika moto, watasema, laiti tungelimtii Mwenyezi Mungu na tungelimtii mtume.
وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Na watasema, Mola wetu mlezi, hakika sisi tuliwatii bwana zetu na wakubwa wetu, nao ndio waliotupoteza njia.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Mola wetu mlezi, wape wao adhabu mara mbili na uwalani laana kubwa.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Enyi mlioamini, msiwe kama wale waliomtaabisha Musa, lakini Mwenyezi Mungu akamtakasa na walioyasema, naye alikuwa mwenye heshima mbele ya Mwenyezi Mungu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na semeni maneno ya sawa sawa.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Apate kukutengenezeni vitendo vyenu na kusameheni madhambi yenu. Na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, bila shaka amefanikiwa mafanikio makubwa.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Kwa hakika sisi tulikadimisha amana kwa mbingu na ardhi na milima, na vyote hivyo vikakataa kuichukua na vikaogopa, lakini mwanadamu akaichukua. Hakika yeye amekuwa dhalimu mjinga.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaadhibu wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na washiriki na wanaume na washiriki na wanawake, na anawapokelea toba waumini wanaume na waumini wanawake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.